Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata dayyan. Ya wahida fi mulkihi ma lahu than ya man idha qultu ya maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayr al-wara ya man ataita ila al-hayati al-mubashshira wa bu'ithta fina bil-Qur'ani hadiyan wa tala'ta fina badran nayyira. Hamdaka ladayka ya Rasulullah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawli min alahwal muqtadim faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Baada ya kutaka rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada ambayo nakusudia kuzungumza walau kwa uchache, japokuwa tutaitolea mifano na tutatoka nje ya mada kisha tutarejelea ndani ya mada kufatana na msingi wa mada yenyewe. Nataka kuzungumzia azuhudu fi dunia, kuipa nyongo dunia. Idha nadhartuna ala dunya biluyuni alfasih wajaltu dunya salima min aluyubi than aduna alhasana wa duna laysa alkabiha walakin akhlaqu rajul tadhiq. Mshairi anatueleza ya kwamba ukiitazama dunia kwa jicho la ufasaha utaona dunia imejitenga na mambo mawili. Dunia sio mbaya, kwa sababu dunia sio kitu ambacho unaweza ukakishika ukaambiwa hichi hapa ndiyo dunia, wala dunia sio kitu ambacho unaweza ukakipima uzito kikakwambia sasa hii dunia ni kilo 50, bali dunia ni jina limetumika kama sehemu ya nembo, kama sehemu ya jambo, kama sehemu ya kutaka kujua kwamba ni kiwakilishi cha jambo. Sasa tunaelezwa kwamba idha nadhartuna ala dunia biluyuni fasiha, unapoitazama dunia kwa jicho la ufasaha, wajaltu dunia salma min aluyubi than, utakuta dunia inajigawa mara mbili. Dunia sio mbaya na dunia ni nzuri, lakini kinacholeta tafsiri watu waseme kwa wakati huu dunia ni nzuri au watu waseme kwa wakati huu dunia ni mbaya, basi ni wanadamu wanaoishi katika dunia. Katika dunia hii kuna starehe nyingi ambazo zinawafanya wanadamu wengine wawe wabaya. Katika dunia hii kuna starehe nyingi ambazo zinawafanya wanadamu wengine wawe wazuri. Kwa dunia sio mbaya, bali wanaoishi katika dunia ndio wabaya. Na ndio maana nikakusudia nizungumzie dhulul amal, kuipa nyongo dunia. Sisi Wakongomani huwa kama mnavyofahamu tunapenda kuimba, lakini kuimba tuwe tunaimba masala ya kheri, sio mziki. Kuna baadhi ya beti za shairi nasema, tuipe nyongo dunia, tuipe nyongo dunia, tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona, kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Dunia ni shamba, ukubwa wake ni heka zisizohesabika, lakini dunia inaweza kuwa mbaya au dunia inaweza kuwa nzuri. Sasa ni vipi tunaweza kuipa nyongo dunia? Tuanzie hapo. Ni vipi tunaweza kuipa nyongo dunia? Tunaweza kuipa nyongo dunia kwa mambo mawili. Tunapaswa kufanya mambo mawili, hapo ndio tutaweza kuipa nyongo dunia. Kwa sababu dunia ipo, tumezaliwa tumeikuta, na tutaondoka tutaiacha dunia. Mimi nashangaa kuona kuna watu hawasali kwa sababu ya kupumbazwa na dunia. Kuna mtu toka asubuhi akiamka, yeye na magari kama ni fundi garage, basi yeye na magari, magari na yeye. Kuna mtu toka ameamka kama ni mcheza mpira, basi ni yeye na mpira, mpira na yeye. Kuna mtu toka akiamka, basi ni yeye na habari za dunia tu, kwa sababu ya hii dunia. Na hii dunia si lolote wala si chochote. Sasa tufanye nini ili tuweze kuipa nyongo dunia? Jambo la kwanza tunaelezwa tufanye ni hii tunaita dhulul amal.
Dhulul amal maana yake ni kutokuwa na mipango ya muda mrefu. Tusiwi na mipango ya muda mrefu. Leo kuna mtu anapanga mipango ya miaka 5 ijayo, wala hana uhakika kwamba atafika. Sasa hatupaswi kuwa na mipango ya muda mrefu. Lazima tukiwa tunaishi, Muislamu anatakiwa akiishi, ikifika leo asiwe na uhakika wa kufika kesho. Ikifika saa hizi saa 7 asiwe na uhakika wa kufika saa 8 isipokuwa kwa idhini ya Allah. Leo Muislamu anahangaika mipango ya miaka 5 ijayo, mipango ya miaka 10 ijayo, na mipango yake yote hakuna mpango wa akhira yake, bali mipango yake yote ni mipango ya hapa duniani. Unamkuta mtu leo Muislamu ana viwanja 8, ana nyumba 6, yeye amezaa watoto wawili tu, na bado anahangaika kutafuta viwanja vingine na nyumba nyingine, lakini ndio hiyo dunia inamdanganya, kwa sababu yeye hivi vitu vyote ataviacha hapa duniani na ataondoka hana chochote, ataondoka hana kitu, kwa sababu vimempumbaza, hanasa za dunia zinampumbaza. Hatujasema ya kwamba kutafuta ni makosa, la, bali ukitafuta duniani basi tafuta kwa ajili ya akhira yako, kwa sababu hii ni dunia, usiipi muda mrefu sana. Dunia hii ukiipa, ukiishi sana ni miaka 80. Ukishafika miaka 90 watu wanakuanza kukubeba, watu wanakupa fimbo. Wewe jihesabie muda huu unanisikiliza, umri wako ni miaka mingapi? Ikiwa una miaka 40, leo mke wako akazaa, ili mtoto wako afikishe miaka 20, nyakati hizo utakuwa na miaka 60, tayari unaitwa mzee. Hii ni dunia tunapita. Sasa dhulul amal, tuwe na mipango ya muda mfupi, tusijiwekei mipango ya muda mrefu. Tukiweza kudumu kwa kuwa na mipango ya muda mfupi, wallahi tutaweza kuipa nyongo dunia. Na ndio maana wakati wa Nabii Nuh alayhi salam, siku moja Nabii Nuh anatembea barabarani, akakutana zama zake, akakutana na bibi kizee mmoja ameshika tama. Yule bibi kizee analia. Wakati yule bibi kizee analia, Nabii Nuhu akamuuliza yule bibi kizee, unalia nini? Mbona uko unalia, unalia nini? Akamweleza, mimi nalia kwa sababu nimefiwa na mtoto wangu. Mtoto wangu amekufa, na mtoto wangu hivi amekufa, kinachonisikitisha leo alikuwa atimize miaka 500. Yaani leo mwanangu alikuwa atimize miaka 500. Ndiyo maana mimi nalia. Nalia kwa sababu mwanangu amekufa akiwa mdogo. Amekufa akiwa na miaka 499, na leo alikuwa atimize mwaka wa 500. Ndiyo maana nalia. Nabii Nuhu akamweleza yule mama huku anatabasamu, mwanao anafikisha miaka 500 ndiye anakufa, unasikitika? Akamwambia, kwa nini nisisikitiki? Kwa nyakati zetu ni umri mdogo. Nuhu akamweleza, unaonaje katika umma utakaokuja akhir zamani? Umma huo watu watakuwa wakiishi miaka mingi, 60, 70, 80, wanaondoka duniani. We mwanao anakufa na miaka 500 unasikitika. Vipi hao katika akhir zamani? Yule mama akasema kuna watu wa namna hiyo watakuja wataishi miaka 60. Akamuuliza Nabii Nuhu, hivi hao watu watajenga? Akamweleza tena nyakati hizo watu watajenga mpaka ghorofa 10, watu watajenga mpaka ghorofa 20. Na leo tunayaona wapi? Kuna mtu leo anahangaika kujenga ghorofa ambayo itakuja kuishi karne nzima. Yeye mwenyewe ana miaka 50 sasa hivi na tayari ameanzisha ujenzi wa ghorofa, ghorofa ambalo litakuja kuishi zaidi ya miaka 100, na hali ya kuwa yeye hawezi kuifikisha hii miaka 100, yeye atakuwa ni mwenye kwenda. Kwa hiyo tusiwe na mipango ya muda mrefu, tuwe na mipango ya muda mfupi, kujua kwamba kuna siku tutaondoka na hii dunia tunaiacha. Jambo la pili, la kwanza tumesema dhulul amal, kitu ambacho kitatusaidia kuipa nyongo dunia. Jambo la kwanza dhulul amal, kuwa na mipango mifupi, tusiwe na mipango mirefu. Kitu cha pili, ibtibaul hawa. Ibtibaul hawa, kujiepusha na matamanio ya nafsi. Kujiepusha na matamanio ya nafsi. Sio kila ambacho nafsi yako inakitaka ukipate lazima ukipate. Ndugu yangu Muislamu, vingine vipe nyongo, sio lazima uwe navyo. Jiepushe na nafsi. Nafsi isikupeleki katika masala ambayo hayana msingi. Iziwie nafsi, utapata kile ambacho Allah amekupangia. Naam, ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema fa amma man tagha wa athara alhayati dunya fa innal jahima hiya almawa. Ama yule tena, Mwenyezi Mungu ameenda mbali, anasema fa amma man tagha, ama wale waliopindukia kwa ujeuri. Allahu akbar. Allah amewaita wenye kuipenda dunia kwamba wamepindukia kwa ujeuri. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya, au athara alhayati dunya, ama wale waliopindukia kwa ujeuri, kibri, kwa ajili ya kuipenda dunia. Allah amewaita hawa ni majeuri. Wa athara alhayata dunya, na wakaiona dunia kwao ndio kila kitu, wakaona maisha ya dunia kwao ndio kila kitu. Hawana haja ya kufanya utu, hawana haja ya kusali, hawana haja ya kufunga, hawana haja ya kutoa sadaka. Wao dunia kwao ndio kila kitu. Allah anasema fa innal jahima hiya almawa, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia kuwaingiza katika moto wa Jahannam. Wale ambao wanaona kwao dunia ni Qur'ani, sio maneno yangu. Fa amma man tagha wa athara alhayati dunya fa innal jahima hiya almawa, ama wale ambao wameona dunia kwao ndio kila kitu, basi Mwenyezi Mungu amewaandalia kuwachoma katika moto wa Jahannam. Wale ambao wanaona dunia, kuna mtu hawezi kusali siku nzima inapita tamaman, hana istighfari, hana kusali, hata Ramadhani ikifika, wallahi wakati mwingine hafungi, yeye yuko vikao vyake, yuko kwenye baa amekaa na kunywa pombe na marafiki zake, vikao vyake yuko anaangalia mpira, maisha yake mazima hana ibada ambayo anaifanya kwa sababu ya kuipenda dunia. Allah amesema watu kama hawa ambao wamepindukia kwa mapenzi ya dunia, Allah amesema fa innal jahima hiya almawa, hawa watachomwa katika moto wa Jahannam. Wa amma man tagha wa athara alhayati dunya fa amma man tagha wa athara alhayati dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Allah kageuka akatueleza ama wale ambao fa amma wale ambao fa amma man khafa maqama rabbih, ama wale ambao wamekuwa na hofu na Mola wao, wamekuwa na uoga na Mwenyezi Mungu. Hofu, moyo ukiwa na hofu ya kumwogopa Allah hauwezi kuzini. Moyo ukiwa na hofu ya kuogopa kumpenda, ukiwa moyo unampenda Allah hauwezi kuzini, kwa sababu tunaelezwa idha kana alghalibu ala alabd, idha kana alghalibu ala alabd ishtighalu bi ja'altu bughyata wa lathatu fi dhikri, fa idha kana bughyata wa lathatu fi dhikri khashiyan wa shakhtuhu, fa idha khashiyan wa shakhtuhu ja'altu alhijaba fima baini wa bainahu, dhalika kalamuhu kalamu alanbiya. Yule mtu yoyote ambaye moyo wake utakuwa umefungamana na kumpenda Mungu na kutaja habari za Mungu na kufanya ibada za Mungu, Allah na katika hadithi kudsi Allah anatueleza ja'altu bughyata wa lathatu fi dhikri, Mwenyezi Mungu atafungamanisha mapenzi ya moyo wake iwe ni kupenda dhikri ya Mwenyezi Mungu, iwe ni kupenda kumtaja Allah. Ikiwa unampenda mpira, mapenzi yako yataelekea huko kwenye mpira. Ikiwa unapenda michezo mingine na wale ambao wa mapenzi yao ni kufungamana na kumtaja Allah, ja'altu bughyata wa lathata fi dhikri, basi na wao moyo wao itafungamanishwa kwa ajili ya kumdhakuri na kumtaja Allah. Fa idha kana bughyata wa lathata fi dhikri khashiyan wa ashakhtuhu, fa idha khashiyan wa ashakhtuhu ja'altu fima baini wa bainahu. Ikiwa wewe mapenzi yako yatafungamana na kumpenda Allah ukaiachana na dunia, ikawa habari zako ni za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ataondoa pazia baina yako wewe na baina yake, pazia baina yako wewe na baina yako. Dhalika kalamuhu kalamu al-anbiya, na maneno ambayo utakuwa ukizungumza wewe yatakuwa mfano wa maneno ya manabii wa Mwenyezi Mungu. Awwal man kataba al-wahy ila Rasul sallallahu fi al-Madinati munawwara huwa Ubay bin Ka'b, wa kad dhukira ismuhu fima yakut al-ala wa jaa Jibril alayhi salam hamila bismi Ubay ila Rasul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtu wa kwanza kuandika wahi kutoka kwa mtume pindi mtume alipoingia Madina ni huyu jamaa alikuwa anaitwa Ubay bin Ka'b. Waqad dhukira ismuhu fima yakuti al-ala. Sifa ya Ubay alikuwa ni mtu mwenye kupenda kumtaja sana Allah, ni mtu mwenye kupenda kumdhukuru sana Allah. Sasa alipokuwa akimdhukuru sana Mwenyezi Mungu, Ubay jina lake likatajwa mbinguni, na baada ya jina lake kutajwa, Jibrili wajaa Jibrili alayhi salam hamila bismi Ubay ila Rasuli Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikabidi Jibrili abebe jina lake na kuja nalo kwa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamweleza Jibrili, akamweleza Mtume kwamba Mwenyezi Mungu anakuamrisha wewe umsomee au umsomeshe Ubay Qur'an.
Mwenyezi Mungu anakuamrisha wewe umsomee Ubayya Qur'ani. Nabii Muhammad SAW akamuita Ubayya bin Kab, akaenda akamuita akamwambia Ubayya, akamweleza kwamba inna Allah ta'ala amaran an aqra alayka alquran lam yakuni alladhina kafaru. Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nikusomee wewe au nikusomeshe wewe Qur'an. Ubayya akamuuliza, ya Rasulullah, Allahu samani, Mwenyezi Mungu ananijua mimi au wewe, au Mwenyezi Mungu amekueleza umchague unayemtaka nde umsomee Qur'ani? Sasa wewe kwa mapenzi ya kuniona mimi ukaona ndio mimi unichague. Akamwambia la, inna Allaha, hakika yake Mwenyezi Mungu ameniamrisha wewe, Allahu samani bismika, Mwenyezi Mungu amekutaja wewe kwa jina. Kwa nini Ubayya yamemtokea haya? Kwa sababu maisha yake ya dunia ilikuwa ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale ambao watakuwa kazi yao ni kumtaja Allah na kufanya kazi zake, Mwenyezi Mungu ameshawaeleza kwamba wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama wale ambao watakuwa na hofu ya Allah, watampenda Allah, wakamwamini Allah, wakafanya ibada, Mwenyezi Mungu atawaweka katika pepo. Kwa jambo, mambo mawili tu, tazawid min hayatika lilmaadi au lilakhira waqumu lillahi wajmaa khaira zadi wala tarkan ila dunya kathira fa inna almala yujmau linnafad. Tunaelezwa kwamba tazawad min hayatika lilmaad au lilakhira, kwamba utumie uhai wako ulionao kwa la sasa hivi kwa ajili ya akhira. Yape baadhi ya mambo nyongo ili uitafute akhira. Jiulize, mara ngapi umekaa kwenye vibanda vya kuangalia mpira na umepitwa na alasir? Jiulize, mara ngapi umesafiri kufata timu ya mpira na ukapitwa na sala vipindi vyote vitano. Wakati huu ambao unapumua ndio wakati ambao unaweza ukafanya maandalizi kwa ajili ya Allah. Kufa kupo na kuwezi kukupeka. Mama twala laili fala buda min tului shamsi wa mama twala lom fala buda min dukhuli alqabri wal qabri rawdatu min riyadhil janna au hufratu min hufri niran. Usiku uende vipi, mchana utakuja, na mchana uende vipi, usiku utakuja. Na wewe na mimi, siku ipo, hautakuwa bwana fulani, hautakuwa shekhe fulani. Siku hiyo utaitwa fulani ni mayiti, utakufa, utaondoka duniani. Kabla haujafa, wakati ambao unaweza kupumua ndio wakati ambao unaweza ukafanya maandalizi kwa ajili ya akhera. Tazawid min hayatika lil akhira, jiandae kwa kutumia wakati ulionao kwa ajili ya akhera. Waqumu lillahi wajmaa khaira zadi, simama kwa ajili ya ibada za Mwenyezi Mungu ili upate kujiandalia zawadi utakayoenda nayo kwa Allah. Naam, ikiwa umelala muqiman, musafiran, qaidan, ala kulli ahyanik, fanya ibada kwa ajili ya kuandaa zawadi. Anatueleza mshairi, huma mahalani huma malani la lilmari ghayruhuma fanzur linafsika ayya dara takhtaru الموت باب وقول الناس داخله يا ليت شعري بعد الباب ما الدار أدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الله وإن خلفت فالنار هما معلان لا للمرء غيرهما فانظر لنفسك أي دار تختار الموت باب وقول الناس داخله يا ليت شعري بعد الباب ما الدار أدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الله وإن خلفت فالنار ما للعباد سوى الفردوس إن عملوا وإن خفوا خفوة فالرب غفار. Kifo ni mlango, ndugu yangu Muislamu wewe. Kifo ni mlango, kila mmoja atapita. Dunia tumeikuta, dunia tutaiacha. La lilmari ghairuhuma fanzuru linafsika ayya dara takhtaru. Angalia ni nyumba ipi wewe inayokufaa kati ya motoni na peponi, utachagua ukiwa hapa hapa duniani. Wewe ndio utatoka hapa umechagua, mimi naenda motoni au naenda peponi. Uamuzi unao wewe. Mungu ana hasara, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Unavyotaka wewe fanya, unachokihitaji fanya, lakini utachagua hapa hapa, ima unaipenda dunia au unaipenda akhera.
Waqumu lillahi wajmaa khaira zadi, na simama kwa ajili ya Mola wako ili upate kuandaa zawadi kwa ajili ya kwenda nayo akhera. Wala tarkan ila dunia kathira, wala isikudanganye hii dunia, isikudanganye dunia hii, inadanganya sana, isikudanganye dunia hii. Wadhuriba lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu min as-samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi fahasbaha hashima tazruhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatu alhayati dunya wal akhiratu walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawab wa khairun amala. Wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-ardi barizatan wa hasharnahum falam yughadiru minhum ahada. Allah anatueleza maisha ya dunia ni mfano wa mvua inayotoka mawinguni ikaanguka ardhini, kisha ikaotesha mmea, kisha kikaja kimbunga, kimbunga kikaondoa mimea yote, ardhi ikabaki wazi. Ndiyo sawa ya maisha ya dunia. Wala tarkan ila dunia kathira, wala dunia hii usitegemee sana. Fa innal mala yujma'u linnafad, hakika ya mali tunayoitafuta hii ina mambo mawili, ima itakwisha yenyewe au utakwisha wewe, ima yenyewe ikuache au wewe uiache. Na ndio maana leo tuna mifano ya wazi. Unaweza ukaenda kwenye mji ukakuta nyumba nzuri, magari yameandikwa jina yanafanana, unauliza hivi mwenyezi mali yuko wapi? Unaelezwa bwana, huyu mwenyezi mali hivi hayuko duniani, tayari amekufa, ameenda akhera. Huyu amezikimbia mali, yeye ameondoka, mali ameziacha. Fa innal mala yujma'u linnafad, mali hizi ambazo watu wanauana, mali hizi ambazo watu wanadhulumiana, watu wanadhulumiana mali. Leo dunia inatufanya tusahau kwamba dhulma ni katika ithmu kabir, ni dhambi kubwa. Leo kuna watu wanawadhulumu mpaka madhaifu, wanaonyang'anya viwanja madhaifu, wanaonyang'anya mali madhaifu, kwa sababu tu awe na sifa katika dunia, awe na mali. Haangalii hata mali za kuchukua za haramu, anakusanya mali za. Na ndio maana mtu akifa, wakati jeneza linabebwa, kama amekufa mtu ambaye alikuwa hamjui Mwenyezi Mungu, anaanza kupiga kelele, sema ya ahli ya abanai la talabana bikum dunya kama bana bina ya man sakamtum diyarana wa akhtantu amwalana wa qad jama'tu mala min halal wa haram wa tartuku al'ana lakum tatanatawuna bi wa tawsal an wahid hamam Allah falmalu lakum hisabu alaina. Anasema jamaa zangu, watoto wangu, mke wangu, wallahi maiti. Anasema dunia hii isikudanganyeni kama ilivyonidanganya mimi. Nimepata mali mimi katika njia halali na kuna mali nimepata katika njia haramu, na zote nimeziacha. Hii dunia inatudanganya mpaka tunakuwa tunakula vitu vya haramu, tunajenga nyumba kwa mali za haramu, tunavaa nguo kwa kutumia nguo tulizonunua kwa njia haramu. Na Allah anatueleza wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnas litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Msiliani mali kwa njia ya dhulma, mkapelekana mpaka kwa mahakimu ili mpate kula mali za watu kwa njia ya dhulma. Leo dunia inatuhadaa mpaka watu wanadhulumu mali. Fa innal mala yujma'u linnafad. Ndugu yangu we, dunia tutaiacha na tunaondoka tunafanana. Ndio maana unaona leo wanaochimba kaburi la kaburi mtaani kwenu ndo wale wale wanaenda kuchimba kaburi la maskini, na wale wanaenda kuchimba kaburi la maskini ndo wale wale mtaani kwenu wanaenda kuchimba kaburi la tajiri. Hautakufa wewe watu waseme sasa wachimba kaburi la kwa kuwa huyu marehemu alikuwa na hela, basi na wachimba kaburi waje wale wenye hela. La, utachimbiwa kaburi na wale wa vijana wa mtaani ambao ulikuwa ukiwadharau na ukiwaita maskini, hao ndio watakuchimbia kaburi. Sasa hii mali isikudanganyi mpaka utoke. Kwa kumalizia hadithi ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abi Dunya am Anas ibn Malik, na yeye ameipokea kutoka kwa Anas ibn Malik ya kwamba alimsikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema akthiru dhikra almaut, yakumbukeni mauti. Kama nyinyi hamuyakumbuki, eleweni mauti yanawakumbuka. Yakumbukeni mauti sana. Mkikumbuka mauti mtapandisha imani. Nabii anasema akthiru dhikra almauti, yakumbukeni mauti. Nam, muyakumbuke mauti. Kwa sababu gani? Akthiru dhikra almauti Fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya, mkiyakumbuka mauti hamtafanya dhambi, kwa sababu mnajua kesho nitarudi kwa Allah. Na ndio maana Mtume Muhammad akisema hakika ya kifo kinatosha kuwa mawaidha, kwa sababu ukiangalia mazingira ya mtu kukoshwa halikuwa anaweza mwenyewe. Utakoshwa kwa maji ya moto na alikuzoea, utashindwa kutamka, pozeni maji wa ndugu, utakuwa unalia na ndugu hawasikii. Mama yangu, tutumikie akhera, ulimwengu ni wa muda. Ukiangalia mazingira ya kukosha maiti, imani lazima upande. Umelala, anakuja mtu ambaye pengine ulikuwa humjui, ndo anakukosha. Kila atakapokugusa, kama ulikuwa ni mtu mbaya, kila atakapokugusa panauma. Panauma kwa sababu gani? Mwili una majeraha ya kuondokewa na nafsi. Wanakuosha kwa maji ya moto, utafungwa kamba tatu na kuwekwa jenezani, hali ya kusindikizwa mpaka makaburini. Kaburi itakunadi, ni mimi nyumba ya giza, si mlango si dirisha, chumba changu mwana ndani. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ukikumbuka yale mazingira ya mauti, mwenyewe imani inapanda, mwenyewe unapata hofu. Mtume anasema yatosha mauti kuwa mawaidha. Kwa hiyo mkikumbuka kufa hamtafanya dhambi, na mkikumbuka kufa mtaipa nyongo dunia. Mtume Muhammad akaendelea akasema, fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu, ikiwa mtayakumbuka mauti wakati wa utajiri hamtokuwa na kibri. Waangalieni matajiri ambavyo Mungu amewaneemesha mali. Ukimwona tajiri Mungu kamneemesha, ana mali, ana kila kitu, alafu bado anaamiliana na majirani zake vizuri, anasalimiana na majirani zake vizuri, huyo muombeni dua. Huyo amekumbuka kwamba kuna siku mali zake ataziacha. Hakuna sababu ya kumdharau asiokuwa nacho. Mwenye kutoa ni Allah na mwenye kuchukua ni Allah. Mali zina mtihani. Waangalieni wale ambao walikuwa hawana mali katika mitaa yenu na miji yenu, sasa Mungu akaja kuwapa mali. Sasa hivi mpaka vijiwe vya kukaa wamehama. Sasa hivi hata kusalimiana na wewe hasalimiani na wewe, na ikitokea mmepeana mkono namna hii, anatamani anawe mkono. Anamuona maskini ni mtu ambaye hana akili, anamuona maskini ni mtu ambaye amepitwa na wakati. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawajua maskini, na hata yeye alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma ahini miskina wa amitni miskina wahshurni fi zumratil masakina. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba mimi mtume nipe uhai nikiwa maskini, wa amitni miskina, na unijalie nikifa niwe nimekufa maskini, nife nikiwa katika hali ya umaskini, wahshurni fi zumratil masakina, na ujalie siku ya kufufuliwa unifufue nikiwa masikini. Wewe unawadharau maskini kwa ajili ya umaskini wako, lakini ikiwa wewe ni mali, ni tajiri una mali, ikiwa utatokea kukumbuka kufa, Mtume anasema hadamahu, utakuwa na adabu, kwa sababu unajua kuna siku mali hizo utaziacha na utarudi kwa Allah. Wa in dhakartumuhu inda alfaqri ardhakum biaishikum, na ikiwa utakumbuka mauti wakati wa umasikini, yani wewe ni maskini kisha ukawa unakumbuka mauti, ardhakum biaishikum, utatosheka na riziki aliyokupa Allah. Leo watu wanauawa. Juzi nimepita sehemu moja, natoka Singida na kuja hapa Nzega. Wallahi tunasimama hivi tunakuta kuna bodaboda imechukuliwa iko pembe, yani bodaboda yani mtu kaja akamkodisha bodaboda, kamwambia nipeleke sehemu fulani mbali kidogo. Yule bodaboda akajua ni kazi. Kufika njiani yule kijana wakamkamata, akachomwa visu, kauawa, na bodaboda wamekimbia nayo. Watu wanauana kwa sababu hawatosheki na riziki ambayo anawapa Allah. Ukitosheka na kile ambacho Allah amekukadiria, hautaenda kuuza mwili wako. Leo kuna mabinti wanaacha miji yao, wanakimbia miji yao, wanakimbia mikoa yao, na kule ambako wanadai wanaenda kutafuta maisha, wanaenda kuuza mili yao. Wanauza mili yao kwa sababu wameshindwa kuwa na subra na kushukuru kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa. Kwa hiyo ukikumbuka kufa wakati wa masikini, ardhakum biaishikum, utatosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Haya yote unaona duniani si tunayamiliki tu, lakini kuna siku tutayaacha. Na ndio maana Abdullah ibn Ummi Maktum, huyu ni kipofu, Alipoisoma aya wa in kana fi hadhi ama wa fil akhirati alama wa adallu sabil, aya iliposhuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayekuwa kipofu hapa duniani atakuwa kipofu akhera, tena mpotofu wa njia. Abdullah ibn Umm Maktum aliposikia maneno alilia sana. Alafu siku akaenda kwa Mtume alikuwa akiwa na huzuni kubwa sana. Nabii akamweleza, limadha naraka hazina ya Ibn Maktum, una huzuni ya nini? Akamwambia Rasulullah, inna Allah ta'ala anzala alayka ayatan ahzanat qalbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya ambayo nimeisikia, kwa kweli imehuzunisha moyo wangu, una huzuni sana. Akamuuliza wama hiya, akamsomea kwamba atakayekuwa kipofu hapa duniani atakuwa kipofu akhera, tena mpotofu wa njia. Na Abdullah anaona yeye ni kipofu kweli. Sasa aya inasema akiwa atakayekuwa kipofu duniani atakuwa kipofu akhera, tena mpotofu wa njia. Akawa analia, akamwambia Rasulullah, inni qad raditu al'ama fi dunya wa dunya faniya wa kaifa utiquhu yawma alqiyamati haythu la fana laha. Akamwambia Rasulullah, inni qad raditu al'ama fi dunya, mimi nimeridhika kuwa kipofu hapa duniani, sina shaka wala siwezi kumlaumu Allah, nimetosheka na upofu wangu ambao Allah amenipa, kwa sababu najua upofu huu una mwisho wa dunia fania, kuna siku dunia itafika mwisho. Ndio maana sina shaka na dunia. Wa kaifa utiquhu yawma alqiyamati haythu la fana laha, ninachojiuliza, huu upofu wangu nitauchukulia uzito gani katika siku ya kiyama, siku ambayo haina mwisho? Ndio ninachojiuliza. Ama duniani hapa nimeridhika kuwa kipofu kwa sababu najua dunia ipo siku itaisha, lakini hofu yangu ni vipi nitaendelea kuwa kipofu katika siku ambayo haina mwisho. Nabii akamkumbatia Ibn Umm Maktum akamwambia, haikukusudiwa hivyo, upofu uliokusudiwa hapa ni wa nyoyo, ni wa nyoyo na wala sio upofu wa macho. Lakini nakwambia wewe Abdullah ibn Umm Maktum, wallahi siku ya kiyama wewe utakuwa wa kwanza miongoni mwa watu wa mwanzo kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima tukubali tuipe nyongo dunia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufanye misamaha. Kama tuna madhambi turejee katika mlango wa toba, tufanye toba sana, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu kama anavyosema Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ayuha nabi jahidil kufara wal munafiqin waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وأمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.